Licha ya ahadi za kurekebisha daraja hatari la Ogembo katika kaunti huko Kisii, bado wakaazi wa eneo hilo wanalazimika kuhatarisha maisha yao kuvuka mto Gucha. Daraja hilo limeonekana kuwa kwenye hatari ya kuporomoka, linaendelea kuwapa wakaazi hofu licha ya ahadi za kurekebisha zaidi ya mwaka mmoja uliopita.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika daraja la Ogembo, mto Gucha. Daraja hili liliporomoka mwaka jana Mei, wakati viongozi kadhaa akiwemo naibu gavana wa Kisii pamoja na gavana wa Machakos Alfred Mutua walipokuwa hapa.
Hii daraja inatusumbua hata kupeleka watoto shule huwa ni para. Sasa huwa tunaacha pikipiki zetu hapo nyuma, tunahangaika kuvukisha hao watoto kuwabeba juu juu kwa juu ili tuweze kuwapitisha.
Lakini zaidi ya mwaka moja baadaye, hali bado ni vivyo hivyo, huku baadhi ya wakaazi wakihatarisha maisha kuvuka. Baadhi wakihofia usalama wa watoto hapa.
Watoto wetu wanatoka shuleni, wataweza anguka kule nini, wataweza angamia kwa kuanguka kwa kuingia nini mafuriko hapo ndani.
Kwa mujibu wa naibu gavana wa kaunti ya Kisii aliyezungumza nasi, ni kuwa daraja hilo litakarabatiwa kufikia mwakani, huku wakaazi wa hapa sasa wakilazimika kuhatarisha maisha yao endapo lazima watumie daraja hili. Ni takriban mwaka mmoja tangu viongozi mbalimbali kunusurika kifo katika daraja hili. Kwa sasa inabidi wenyeji katika kijiji hiki kuhatarisha maisha yao, kwani daraja hili hadi wa leo halijaweza kukarabatiwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Ogembo, kaunti ya Kisii.